Ujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Februari 1 na mada ya mwezi huu ni wakuu wa mbinguni, na kichwa cha somo cha leo kinasema Baba yetu mpendwa wa mbinguni. Fungu ni katika Wakorintho wa kwanza 8 fungu la 6, nalo limeandikwa, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako, na sisi kwa yeye huyo. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu, muda huu tunapochunguza kweli katika Biblia. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu ni Baba yetu mpole, mwenye huruma, na utunzaji wake maalumu ni kwa ajili ya kila mtoto aaminiye. Yesu alielekeza kwa mtawala wa mbinguni mzima kwa jina jipya, Baba yetu. Jina hili linapotamkwa kwake kwa ajili yake ni ishara ya upendo na uaminifu wetu kwake na ahadi ya kujali na uhusiano wake kwetu. Inasemekana kwamba tunapoomba fadhila na baraka zake, maombi yetu yanakuwa kama muziki masikioni mwake. Anatualika tumwamini kwa imani iliyo kuu na imani zaidi ya ile ya mtoto mdogo kwa babaye wa duniani. Wazazi wanawapenda watoto wao, lakini upendo wa Mungu ni mkuu, mpana, wa kina zaidi ya unavyoweza kuwa upendo wa mwanadamu. Hauna kipimo. Dhana kama hiyo ya Mungu haikutolewa kamwe kwa ulimwengu wa dini yoyote isipokuwa kwa ile ya Biblia. Upagani unawafundisha wanadamu kumtazama aliye mkuu kama kitu cha kuogopwa badala ya mwenye upendo. Mungu mwovu anayepaswa kutulizwa kwa dhabihu badala ya baba amwagae juu ya watoto wake zawadi ya upendo wake. Sio cheo cha kidunia wala cha kuzaliwa wala cha utaifa wala cha nafasi ya kidini kinachothibitisha kwamba sisi tu washirika wa familia ya Mungu. Ni upendo, upendo ambao unakumbatia wanadamu wote. Kuwa mwema kwa wasio na shukrani na kwa waovu kutenda mema bila kutumainia kitu tena ni alama ya ufalme wa mbinguni, ishara ya hakika ambayo kwayo watoto wa aliye juu hudhihirisha hali yao ya juu.